Kwa jina naitwa Evans Mkoko, afisa afya mkuu kutoka Wizara ya Afya. Hapa tuko mpakani kati ya nchi ya Kenya na nchi ya Tanzania. Kwanza tunasema hodi Namanga, fanya kweli usibaki nyuma. Kampeni yetu ya Mtu ni Afya imeingia leo, ambapo tumekuja kuhamasisha wananchi juu ya kampeni yetu pendwa, kampeni yetu ya Mtu ni Afya, ambapo kampeni hii ina lengo la kuhamasisha wananchi kuacha zile tabia ambazo ni tabia ambazo zinahatarisha afya zao. Na katika kampeni hii tuna maeneo 9 ambayo tunayatekeleza. Katika maeneo haya 9, baadhi ya maeneo hayo ni kuhakikisha kwanza kaya zote zinahamasishwa kujenga vyoo, lakini sio kujenga vyoo tu, lakini pia na kuvitumia vile vyoo. Lakini pia kwa upande wa vifaa vya kunawia mikono, kuhakikisha wananchi wa Arusha kwa ujumla, lakini pia Namanga wanajenga au wanaweka vifaa vya kunawia mikono, lakini pia na kuvitumia vifaa hivyo. Lakini pia sio masuala hayo tu, lakini pia ni swala la lishe. Tunajua kwa sasa kuna ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza, lakini pia kuna swala la ufanyaji wa mazoezi. Tunajua magonjwa yale yasiyoambukiza ni changamoto kubwa kwa dunia, lakini Tanzania pia ni changamoto kubwa. Hivyo kwa kufanya mazoezi, lakini pia kwa kuzingatia lishe bora, basi tunaenda kuhamasisha wananchi kuzingatia hizi kanuni ambazo wataalamu wa afya wanaelekeza wananchi. Lakini kwa maeneo mengine ambayo yanazungumziwa kampeni yetu ya Mtu ni Afya ni udhibiti wa taka na kufanya miji yetu iwe safi, hasa kwa mji wetu huu wa Namanga, kuhakikisha ni kitovu cha masuala ya usafi katika nchi yetu ya Tanzania. Hivyo tunaenda kuhamasisha watu jinsi ya udhibiti wa taka, utupaji wa taka ovyo usifanyike katika maeneo yote ya kaya, lakini pia maeneo ya biashara na maeneo mbalimbali ya taasisi kama ya kwetu hii hapa tuko boda na maeneo mengine. Kwa kweli baada ya uhamasishaji utakaofanyika, tunaomba wananchi wapate kusikiliza na kuchukua kile ambacho watahamasishwa na kukifanyia kazi, kwa sababu ndio msingi wa kutokomeza maradhi mbalimbali ambayo yanatokana na uchafu, kwa kuto kutumia choo, kwa kutonawa mikono, kwa sababu tafiti nyingi zimeonyesha kupitia Shirika la Afya Duniani na Wizara ya Afya pia kwamba tusipozingatia kanuni hizi za afya zinapelekea wagonjwa wengi wanaofika kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya kuwa na magonjwa haya ambayo yanatokana na uchafu. Hivyo tunasema hodi hodi Namanga, nasi tunaomba mtukaribishe Namanga ili muweze kuchukua kile tulichowaletea kwa kushirikiana nanyi ili tuweze kufanikisha kampeni hii, lakini pia tuwaachie zile kanuni mpya bora za kuzingatia na kuimarisha afya ya jamii. Karibuni sana mtusikilize, na sisi tunasema hodi hodi na mtatukaribisha ili tuweze kutekeleza yale tuliyoyaleta kwa kampeni yetu ya Mtu ni Afya. Usibaki nyuma, fanya kweli, fanya kweli, usibaki nyuma, Mtu ni Afya.
Fanya kweli usibaki nyuma. Mtu ni Afya.
Mtu ni Afya.